Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama hapa mbele yenu kama MC anavyosema kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti. Yeye binafsi ilikuwa awepo hapa muda huu, lakini kutokana na majukumu aliyokuwa nayo mengi hakupatikana, akanituma mimi kuja hapa kumwakilisha katika dua hii ya kumwombea ndugu yetu Bi Khadija. Na yeye pia ameungana na sisi kutoka jana. Swala ile uliona ya janaiza ameswalia yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti mpaka mwisho, kwa kuona kwamba yeye naye pia limempata hili katika msiba wa ndugu yetu, lakini pia akaona na yeye pia alikuwa anahitaji kuwepo hapa, lakini bahati mbaya mambo yamekuwa mengi, kwa hiyo amenituma. Kwa hiyo anasema kwamba Mheshimiwa Mufti, mko naye pamoja hapa kama mlivyokuwa naye jana na leo mko naye pamoja hapa, kwa maana yeye akili yake yote iko huku, na mimi nikitoka hapa lazima nirudi kwake nimfahamishe kwamba nimeenda kuwakilisha. Lakini pia nafikiri msiba wenyewe mkubwa una sehemu nyingi, nafikiri kila mtu, nafikiri MC amesema baadhi ya mambo. Ni msiba ambao si sisi tu, nafikiri hata viongozi wetu pia nafikiri wametikiswa na msiba huu. Siri anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu juu ya mja wake huyo ambaye aliotangulia mbele ya haki. Sisi kwetu ni kumwombea dua kila wakati, Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake aliyokuwa naye. Lakini silo tu, Mheshimiwa Rais pia amepatwa na msiba huu na kutoa salamu za msiba. Ni kuona kwamba marehemu inaonekana alikuwa na watu wengi. Si hivyo tu, mawaziri nafikiri kwenye makaburi tulikuwa nao, kwa maana ni mtu ambayo anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu namna alivyoishi hapa duniani na huko akhera atakapokwenda. Kwa hiyo nafikiri sisi kwetu tumepata ibra, tumepata mazingatio makubwa kwamba nafikiri kwamba hata kuzidiwa, nafikiri sisi tulizidiwa na wanawake kuliko sisi, tulizidiwa na akina mama kuliko sisi wanaume, mpaka bwana anasema mpaka makaburini tumefika nao. Yote haya ni mapenzi waliokuwa nayo na almarhum. Kwa hiyo marehemu anachohitaji kwake kule ni sisi kumwombea dua, si lingine. Mtume anasema idha mata bin adam inqata amaluhu ila sadaqatu jari alilmu yantafu bi. Ni hayo mambo matatu ndio yatakayomsaidia. Haimsaidii gari aliyokuwa naye ambayo jana hakupanda. Alipanda nini? Hakimsaidii kitanda ambacho analala labda za futi 7 au 8 au ngapi. Kimemsaidia kile kitanda gani? Kile cha kamba. Lakini pia nyumba, nafikiri atakuwa na nyumba mzuri na kila kitu sehemu hii na hiyo, lakini amelala chini ya ardhi. Kwa hiyo sisi sote tuliokuwepo hai tutakufa. Tutakufa, hakuna kilichobaki, bali atakayebaki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya mambo mema hapa duniani, uwe kiongozi, uwe shehe, uwe nani, uwe nani, uwe nani, uwe khalifa, tufanye mambo mema ambayo yatakutusaidia akhera. Ni mambo matatu tunaondoka nayo, hakuna uondoke na gari, uondoke na nyumba, uondoke na hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tumepata ibra kubwa, maanake mawaidha ni kifo. Mawaidha ni kifo, na kifo ndio hicho mnachokiona. Tulikuwa naye juzi Muhimbili, umeona? Tumeongea naye juzi Lakini leo hatunayo, yuko chini ya ardhi. Kwa hiyo sisi sote tumuombee dua Mwenyezi Mungu ampokee Amweke rawda min riyadh aljanna, wala asimuweke katika mashimo ya motoni. Kwa baraka hizi pia niseme kwamba hata ni mambo mengi, hata aliposwaliwa nafikiri msikiti ulijaa. Katika hadithi zote tunaambia watu 40, sasa wale zaidi ya 40 ngapi? Kwa hiyo kuna dalili fulani mwenzetu nafikiri alikuwa anayafanya kwa siri. Kama inavyosema hii hadithi inasema idha mata ibn adam inqata amaluhu ila min thalatha sadaqatul jariya alilmu yanta. Katika hayo inawezekana moja kafanya. Je, mimi na wewe tutayapata hayo au tutaswali na watu watano? Kwa hiyo mimi nasema cha msingi, Mheshimiwa Stahiki Meya, tukushukuru pia na wewe kwa sababu ulikuwa bega na bega na familia mpaka leo. Kwa hiyo tukushukuru kwa wema wako uliokuwa nao, na Mwenyezi Mungu pia atakulipa. Lakini pia niseme kwamba kuna madiwani wa jiji hapa. Ningenyanyuka kidogo nikakuoneni. Madiwani wa jiji hamna. Ala. Nao pia umewapata msiba, yani hakuna aliyobakia. Kwa hiyo tunasema kwamba tuendelee kumwombea dua, tusichoke. Tusichoke kumwombea dua na tusiridhike na hayo ambayo tunayoyasema, kwa sababu maiti yeye kazi yake zote anatuomba sisi ambao tulikuwa hai tumuombee dua. Yeye kule hana msaada, msaada wake ni sisi. Sasa tukiacha kumwombea dua, kwa hiyo ina maana kwamba yeye ananungunika, anasikitika. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua. Baada ya kusema haya, sina la ziada bali ni kutoa shukrani na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amkufulie madhambi yake, na familia aliyoiacha pia Mwenyezi Mungu aijalie iwe na subra. Sasa katika kuondokewa, maana yake kuna mambo mengi yatatokea. Kuna watu watasema mambo baada ya mambo mengi tu watasema kwamba huyu hichi hichi hichi, isipokuwa tuseme tumtegemee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu, yeye ndio anayoficha. Alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba kifo kimeumbwa na uhai umeumbwa mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unakuwa hai, kesho. Kwa hiyo niseme kwamba inshallah tuendelee tu, haitoshi leo, tuendelee tuendelee tuendelee. Baada ya kusema haya, natoa shukrani zangu za dhati kwa kupewa nafasi hii, pia na kumwakilisha Mheshimiwa Mufti. Wa hadha, salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukushukuru sana Sheikh Hamisi Kwangaya.
Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Allahumma rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نستحفظك نستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا إياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذعين وذي باغ ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك السميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا وراحة قلوبنا وبداننا والسلامة والعافية في الدين ودنيانا. اللهم يسر لنا أمورنا وراحة قلوبنا وبداننا والسلامة والعافية في الدين ودنيانا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد.